Mama zangu wapendwa, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Katonda murungi obude bona. Wazo letu la leo, je, unaona? Je, unaona? Naomba mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, je, unaona? Mwambie tena, je, unaona? Katika injili ya leo tumesikia habari njema. Yesu anamtibu kipofu. Huyu alizaliwa akiwa na ulemavu wa macho, hawezi kuona. Tunaweza tukasema hili somo tulioko hapa alituhusu sisi, tunaona, mnanitazama, mnaniona kama mimi ni Padri Kamugisha. Mnaweza mkasema asa usipotuambia leo hii mambo yanatosha, sisi haituhusu, maana tunaona, sio vipofu. Lakini ngoja nikwambie, tunatazama na macho mawili na kuona na jicho la tatu. Tunatazama kwa macho mawili lakini tunaona kwa kutumia jicho la tatu. Mwambie jirani yako, tunatazama kwa kutumia macho mawili lakini tunaona kwa kutumia jicho la tatu. Kuna mhubiri alikuwa anahubiri akawaonyesha Wakristu karatasi ambayo ilikuwa na alama nyeusi. Akawauliza, mnaona nini? Wakasema tunaona alama nyeusi. Akawauliza, mnaona nini? Wakasema tunaona alama nyeusi. Akawauliza tena, mnaona nini? Wakasema tunaona alama nyeusi. Akasema hamwezi mkaona sehemu kubwa iliyo nyeupe, mnaona alama nyeusi. Mwambie jirani yako, tazama uone, sehemu kubwa ni nyeupe alama nyeusi ni ndogo sana. Tumesikia katika injili ya leo Mafarisayo wanamwalalamikia Yesu Kristu, wanasema ametibu siku ya Sabato, amefanya mazuri, lakini wenyewe wanaona siku ya Sabato kumtibu mtu, wanaona alama nyeusi, lakini hawaoni jambo zuri alilolifanya katika maisha. Kwa hiyo kutazama si kuona. Mwambie jirani yako, kutazama si kuona. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, kuna padri ambaye ni marehemu Padri Laurenti Rugarabamu, alikuwa anatumia gari lake ambalo tulikuwa kwa Kiruga tunaita Volkswagen, yani gari la watu. Kwa lugha tulikuwa tunaliita hivyo Kiruga, matamshi yake yalikuwa yanaenda hivyo. Sasa nikaona watoto wawili walikuwa wanabishana. Katoto kamoja kalikuwa darasa la pili na kengine darasa la kwanza. Aka kanasema ili ni jike, kengine nasema sio jike, ili ni la kiume. Kasema sio jike. Sasa gari kuwa jike na la kiume walikuwa waelewi. Yaani jicho la akili alielewi. Hakuna gari la kiume na gari la jike, kusema ili ni jike ili ni kiume. Wanyama ndo anaweza akawa lakini binadamu hapana. Walikuwa jicho lao la akili alielewi. Kutazama si kuona. Mwambie jirani yako, kutazama si kuona. Ndio maana wanasema penye miti hakuna wajenzi, maana mtu anaweza akaona miti na anapita anasema ni miti. Hii ni pines, ni podo, eucalyptus. Yaani anaishia tu, lakini anayetazama na kuona anasema jamani, hapa tunaweza tukapata dawati, hapa tunaweza tukapata kenki, hapa tunaweza tukapata benchi, hapa tunaweza tukapata meza, hapa tunaweza tukapata viti, hapa tunaweza tukapata misaraba. Hayo ndo maono. Jambo baya duniani ni kuwa na macho mawili usiwe na maono. Hilo ni jambo baya sana, hilo ni jambo baya sana. Sasa kutazama si kuona. Mwambie jirani yako, kutazama si kuona.
Ndio maana wakati wa usiku mtu mwingine unaweza ukaona kisiki ukafikiri ni mtu, kumbe ni kisiki kwa sababu kuna giza. Unasema tumsifu Yesu Kristo, kumbe ni kisiki kwa sababu ya giza uoni. Ndio maana Yesu ni nuru, amekuja kutusaidia. Huenda hatuoni. Tunaona katika somo la leo huyu alitibiwa upofu, lakini kuna ambao walibaki wakiwa na upofu, Mafarisayo wana upofu wa kiroho. Kwa hiyo kuna jicho la tatu. Pointi yetu ya pili, kuna jicho la tatu. Mwambie jirani yako kuna jicho la tatu. Sasa katika maisha kuna kitu tunakiita sight, yani unaweza ukawa unaona, lakini kuna kitu tunakiita insight, yani unaona katikati ya mistari, between the lines. Lakini kuna kitu unaona mambo ya nyuma na unaweza ukaona mambo ya mbele, foresight. Naomba tuende polepole. Kuna watu wanaona mambo ya mbele na mbele yanayokuja ni makubwa. Ndio maana ukitazama gari langu nilokuja nalo, kioo cha mbele ni kikubwa, kuonesha mambo yanayokuja ni makubwa, ni makubwa. Zamani, miaka ya zamani, tulikuwa hata sehemu hizi ukitoka Kyaka na kwenda Bukoba tulikuwa tujaona nani barabara ya lami. Baadaye ikawepo, sivyo? Sasa makubwa yanakuja, yanayokuja ni makubwa. Kwa hiyo lazima tuone mbele, tuone makubwa. Na Yesu alikuwa anatuambia haya yamefanyika ili utukufu wa Mungu uonekane. Mwambie jirani yako utukufu ni mbele kwa mbele. Yaani makubwa yanakuja. Yosefu wa Agano la Kale, ndugu zake walimuona kama mzee wa ndoto, ndivyo walivyo wanamuona, eti anajidaidai, anasema mtaniinamia. Wanamuona kama mzee wa ndoto, wanasema tutaona kama tutakuinamia. Wakamuuza kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wakamuona ni mtumwa, kumbe ni mtu, hawamuoni vizuri, wana upofu, wakamuona ni mtumwa. Akanunuliwa na Farao. Mke wa Farao alipomcheki, maana alikuwa ni kisura, alikuwa ni handsome. Mke wa Farao akamwona ni boyfriend. Lakini alipofungwa gerezani, yule askari magereza, mkuu wa magereza akamwona ni mfungwa. Lakini kila mara Mungu alimuona ni kiongozi mashuhuri kule Misri, na utukufu ni mbele kwa mbele. Makofi kwa Mungu. Ndio maana waliuliza, huyu aliyetibiwa, huyu aliyekuwa kipofu, je, alitenda dhambi? Je, wazazi wake walitenda dhambi? Yesu akasema hapana, hapana. Huyu yamekuwa hivi ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Inaweza ikaja baraa ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Inaweza ikaja shida ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Inaweza likaja tatizo ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Utukufu ni mbele kwa mbele. Na ndiyo maana kioo ni kikubwa, lakini vioo upandeni mwa gari ni vidogo. Ya nyuma ni madogo, ya nyuma ni madogo. Tusitazame tu ya nyuma. Mwambie jirani yako yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Tunaona hawa vipofu wanatazama eti nani alitenda dhambi, wanatazama nyuma, nani alitenda dhambi, ni mzazi wake, nani alitenda dhambi. Katika familia unaweza kukuta watu wanatazama mambo ya nyuma, fulani tuligombana, fulani hakunitembelea, nilipofiwa hakuja kunijulia hali. Yaani wanatazama ya nyuma, ya nyuma yamepita. Kila mara unakuta watu ambao waoni vizuri wanatazama mambo ya nyuma. Hata watu wanazaliwa ni wajukuu, hawajui wale mababu zao walitendeana kosa gani, hawajui, wako bumbumbu, hawaoni mambo ya nyuma. Yesu akasema hapana, tusiangalie mambo ya nyuma. Mungu alitaka utukufu uonekane mbele kwa mbele. Mwambie mwenzako yajayo ni mema, yajayo ni mazuri, kesho itapendeza. Huyu aliyetibiwa alikuwa mtu wa shukrani, akukataa kwamba Yesu alimtibu. Waliposema ndiye siye, Yeye akasema ni mimi, akukataa. Hili ni tendo la shukrani. Watu ambao hawana shukrani katika maisha huwa waoni mazuri yaliyotendewa, na kosa mojawapo la kutoona ni kutoshukuru. Wanaita shukrani ya punda ni mateke. Watu uliowatendea vizuri ndio wanakutendea vibaya. Huenda ni mtu anaishi Dar es Salaam, amempeleka mtu toka kijijini, amempeleka Dar es Salaam amuonyeshe mji, amuonyeshe maisha, aanze kutafuta riziki. Akirudi nyumbani ndo anaanza kumsema sasa nimekaa naye yule mshenzi kabisa. Yaani mtu aliyemtendea mema akamtoa kijijini akamwonyesha Dar es Salaam by night lakini akirudi huku kijijini anaanza kumsema vibaya, msimuone hivi, si mimi nakaa naye mshenzi kabisa yule, noma. Yaani amemtendea vizuri, lakini yeye anarudisha jina baya. Kijijini anamsema vibaya mtu ambaye alimtoa, mtu ambaye alimsaidia, mtu ambaye alimvusha ngazi, mtu ambaye alimpandisha, ana shukurani. Ndio maana kuna methali inasema enjoki bagisimiso muliro, nyuki wanamshukuru kwa kumchoma ili wapate asali, lakini anapopatia asali wanamshukuru kwa kumchoma. Shukurani ya punda ni mateke. Watu unaowatendea vizuri ndio wanakutendea vibaya. Watu uliowainua ndio wanakusema vibaya. Huyo ndio binadamu. Ina maana ana macho ambaye hayaoni mema, hayaoni mazuri, hayaoni fadhili alizotendewa. Ni upofu, ni upofu. Kutoshukuru ni upofu. Kuna mtoto mmoja ambaye alishinda mashindano ya warembo ya Miss Texas. Sasa aliposhinda walikuwa wametafuta washindi 10, yeye akawa wa kwanza kati ya washindi 10, na walikuwa ni wengi wanafikia zaidi ya 70. Wakasema sasa tushindanishe mama zao. Kama hao ni warembo 10, labda mama zao waliowazaa watakuwa ni wenyewe ni warembo. Ilikuwa ni kasheshe. Yule aliyekuwa wa kwanza kwa sura, mama yake ndiye alikuwa mbaya kuzidi wote. Naye akaanza kusema, akasema huyu si mama wangu, huyu ni mama wa kambo, alinilea tu. Mama kumjibu. Walipofika nyumbani akamwambia, mtoto wangu, usingenifanyia haya. Mimi nilikuwa mrembo na sura nzuri kukuzidi. Ngoja nikwambie historia. Nyumba yetu ilipatwa na janga la moto, na ulikuwa mtoto mdogo wa mwaka mmoja umelazwa kitandani. Nikakimbia kuingia kwenye chumba, nikakutoa, nikaona kufunika kufunika moto usikuathiri. Mimi moto ukanibabua ngozi, nikawa na haya makovu nayo yaona. Vinginevyo nisingebabuka hivi, we usingekuwa mzuri hivi. Nilikuwa mbaya, we uendelee kuwa mzuri. Mtoto wangu usingenitendea hivi. Shukrani ya punda ni mateke. Watu uliowatendea mema ndo wanakugeuka. Yule mtu ambaye ulikuwa unamsaidia kijijini, hata chumvi hata kiberiti, ndio baadaye anakugeuka. Anayejua mambo yako yote ndiye anakugeuka. Ndio maana wanasema enkumanya nenkumanya tizikungana, na kujua na kujua huwa wapishani, maana wanajuana. Lakini mtu ambaye umemtendea mema na anakutendea mabaya. Ukimwona mtoto mama yake amemtuma kitu anakataa ama anafanya hivi mabega, ni kutokuwa na shukurani. Huyu ni mama. Unaweza kukuta binti ampendi mama yake ampendi mama yake. Na mabinti wa namna hii wakishaolewa na kubeba mimba, wakazipata zile hadha za kubeba mimba wanatema mate wanakula udongo ndio wanaanza kujua jinsi mama zao walivyoteseka. Upendo ndio unaanza kuingia. Kabla ya hapo kuna mabinti wanachukia mama zao, lakini mama walifanya kazi kubwa kuwalea na kuwafikisha hapo.
Kutoshukuru ni kutoona. Wasioona kwa jicho la tatu wana tabia ya kudharau. Wasioona kwa jicho la tatu wana tabia ya kudharau. Wahaya wana methali inasema natabasa agaya, natabase agaya. Hawa Mafarisayo hawakuwa na uwezo wa kumtibu mtu, lakini Yesu anamtibu, wanadharau, hawana uwezo. Methali inasema natabasa agaya, naye asiye na uwezo anadharau. Ana uwezo, ana mbele na nyuma, lakini anadharau. Unanua baiskeli anadharau, eti amenunua mkwechi, lakini yeye hana. Hao Mafarisayo hawana uwezo wa kutibu, lakini wanadharau. Unakuta mtu hana mbele wala nyuma, anadharau. Mtu amejenga nyumba yake nzuri au bado anajenga, mtu anapita anadharau. Yeye ana mpango wa kujenga. Ah, alijenga nyumba gani? Imekaa mkao mbaya tu, lakini dharau. Dharau ni kutoona, yaani kutothamini kitu cha mwingine. Mtu amehangaika, ndio uwezo wako umefikia hapo, lakini kwa nini udharau? Na yeye amefanya kitu duniani, lakini mtu mwingine anadharau. Unanunua kanga labda ya bei ndogo, sema ananunua kanga gani hii? Ni ya wawili hawatanishinda. Kuna zile kanga wanaita wawili hawatanishinda, babiriti bandele. Dharau. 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 Mtu ananunua pikipiki, mtu mwingine anadharau. Anadharau. Ah, hii ni sekido bwana, lakini wewe unayo. Hata mtoto wako ambaye hajapata maksi nzuri darasani usimdharau, hujui ya kesho. Mtoto mwingine anaweza akapata A darasani, lakini asipate A ya maisha. Usimdharau kwa vile akupata A darasani, na ukamheshimu sana aliyepata A ya darasani. Huenda amepata A ya darasani, lakini asipate A ya maishani. Kuna mwalimu mmoja, watoto walipokuwa wanaingia darasani anawainamia. Wanamuuliza, mbona unainamia watoto wadogo? Anasema hawa ndio wabunge wa kesho, hawa ndio madiwani wa kesho, hawa ndio mapadri wa kesho. Nachomekea kidogo. Hawa ndio masista wa kesho. Huwezi ukajua. Tuna methali inasema otina kamera, muogope yule ambaye bado anakuwa, muogope. Nilikutana na tajiri mmoja akasema, Father Kamugisha, mimi siogopi matajiri naolingana nao, na waogope matajiri wanaoinukia, maana sijui watafika wapi. Muogope ambaye bado anainukia, muogope ambaye bado anakuwa, hujui atakuwa mtu wa namna gani. Lakini macho ambaye hayaoni yanadharau macho ambaye hayaoni. Mwambie jirani yako usimdharau mtu. Pointi nyingine, Mungu anaona kila kitu. Mungu anaona kila kitu. Na tunaona Mungu ana jicho la huruma. Yesu alimuona kwa jicho la huruma huyu. Ni mpofu akamwona kwa jicho la huruma. Ndilo jicho la huruma lilomuona Zakayo mpenda pesa. Zakayo alikuwa ni mpenda pesa. Alipanda mti ili amuone Yesu, na akaona watu wengi, akawa anasema, hawa ningewatoza kodi. Kuna mshiko hapa. Yeye alikuwa anawaangalia watu, kila mtu anawaangalia kwa msingi wa mshiko. Kwa msingi wa mshiko. Lakini Yesu akamuona, na lilo ndicho jicho la Yesu lilomuona mwizi msalabani. Jicho la Yesu lilomuona mwizi msalabani. Jicho la Yesu lilomuona Magdalena ni jicho la huruma. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaenda kwa manager kuomba amsaidie pesa za kusaidia watoto wenzake. Akaenda kusema, manager, naomba msaada. Manager akasema, nitakupatia pesa, lakini ninaomba nikupatie swali, ukilijibu sema kati ya macho yangu hayo mawili jicho moja ni la bandia, niambie ni lipi? Katoto kakacheki, kakacheki, Sema la kushoto. Akasema umejuaje? Akasema la kushoto halina huruma, la kulia lina huruma. Sema hilo ndo la bandia. Jicho ambalo halina huruma ni jicho la bandia. Ni Mungu anayeona, ni Mungu anayeona. Kuna watoto walikuwa wamewapatia zawadi, ila maembe yalikuwa kidogo, walikuwa na zawadi mbalimbali. Sasa kwenye embe kwa vile zilikuwa chache, wakaweka tangazo, toa embe moja, Mungu anakuona, ili watoto wasitoe maembe mawili mawili wanayotangulia. Huku kwenye pipi, pipi zilikuwa nyingi sana, kuweka tangazo. Katoto kamoja kakamwambia mwenzake, akasema hey, bwana wewe chukua pipi nyingi sana. Mungu yuko anatazama maembe tu. Huko ata lakini Mungu anaona. Mungu anaona unavyolala, unavyofanya nini, unavyoamka. Hata unapokuja kutoa sadaka, Mungu haoni tu sadaka uliyotoa, anaona na salio. Mwambie jirani yako, Mungu anaona salio. Inakuja wakati wa kutoa zaka, wanasema toa 10%, toa 10%. Wewe 10% unatoa shilingi 1000, lakini Mungu anakuona, jamaa huyu si wa 1000. Angalia kilicho kwenye pochi, angalia akaunti yake. Kwa hiyo akaunti anaiona, salio ya M-Pesa anaiona, kilichoko mfuko wa suruali anaona, anaona kila kitu. Mungu anaona, tusimdanganye Mungu. Muulize jirani yako, je, unaona? Muulize tena, je, unaona? Unaweza ukawa na macho lakini hauoni kabisa katika maisha. Muulize jirani yako, je, unaona? Muulize tena, je, unaona? Sasa Wayahudi na Mafarisayo wakawaambia wazazi wa huyu mtu, ilikuwa kuwaje huyu mtu alizaliwa hivi? Nyie wazazi mtuambie. Wazazi wakasema ni mtu mzima. Awaambie nyinyi ni mtu mzima, ni mtu mzima. Mtingishe mwenzako, mwambie wewe ni mtu mzima. Mwambie tena wewe ni mtu mzima. Kuna vitu ambavyo lazima uvifanye kama mtu mzima. Uingizi wazazi, uingizi baba yako. Kuna vitu uvifanye, wewe ni mtu mzima. Umefikisha miaka 40, unaenda kwa baba yako amenunua samaki ili mgawane, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Umefikisha miaka 45 bado uko kwa mzazi, wewe ni mtu mzima. Umefikisha miaka 45 bado unaomba chumvi kwa baba yako, wewe ni mtu mzima. Umefikisha miaka 40, kanga ya mke wako unaipata kwa mama yako, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Ndio maana wazazi wakasema wacha ajielezee, yeye ni mtu mzima, sisi hatuongei kwa niaba yake, yeye ni mtu mzima. Na wazazi mtambue watoto wenu wakikua kwamba wamekuwa watu wazima. Ni watoto kwenu sawa, lakini ni watu wazima. Usimbebe kama mtoto. Unakuta wazazi wengine wanaibeba ndoa ya mtoto wao kana kwamba yeye ni zezeta. Yeye ni mtu mzima. Wacha abebe msalaba wake. Mnaweza mkamsaidia kwa ushauri, lakini yeye ni mtu mzima, msiingilie mambo yao. Nimeona wawe na kuikaza hata hao nimgenderera mta. Jamani, mwache, ni mtu mzima. Mwache, ni mtu mzima. Sora mulagirira buli kantu. Ni mtu mzima, tunaelewana, ni mtu mzima. Kuna mwanafunzi alikuwa anaenda chuo kikuu Dar es Salaam, ana miaka 22. Baba yake akasema nitakupeleka. Mtoto wa miaka 22 aweza akapanda basi akafika Dar es Salaam? Muache aende, ni mtu mzima. Ana miaka 25 anaenda chuo kikuu, mnamsindikiza watu wanne, hiyo nauli inaharibika tu. Ni mtu mzima, mumwache afanye nini? Aende, ni mtu mzima. Ndio maana Injili inatuambia, Biblia, Yesu alikuwa katika kimo na maarifa. Kuna watu wengine hata walimu walimfundisha mtu fulani, wanamuona jinsi walivyomfundisha primary, Kumbe alishakuwa mtu mzima, ana masters yake, ana PhD yake, lakini wengine wanamwando kama mtoto mdogo. Ni mtu mzima. Ni mtu mzima, ni mtu mzima. Unapodili na mtu mzima, dili naye kama mtu mzima, sio mtoto mdogo uliyemfundisha chekechea, sio mtoto mdogo uliyemfundisha primary, sio mtoto mdogo uliyemfundisha sekondari. Ameisha kuwa katika kimo na maarifa, ni mtu mzima. Umuone kama mtu mzima. Unapofikisha hii miaka 50 na 60, ni miaka ya uzee na kutoa ushauri mzuri. Wewe ni mtu mzima, embazi bwa kigambo, embazi bwa kigambo. Sasa watu wasikuchezee kama katoto kadogo, wewe ni mtu mzima. Ndio maana msichana akiwa mdogo, miaka 12, 13, wazazi wanamkanya, uwe makini, usiongee na wavulana ovyo ovyo, saa 12 wewe umerudi, wewe ni msichana kumbuka, wewe ni binti kumbuka. Wanamuasa miaka 12, 13, 15, wanamuasa, ngoja afikishe 35. Wewe wanaume huwa uwaoni eh? Wewe wanaume huwa uwaoni. Wanasema hivyo kwa sababu ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Hawana wasiwasi naye. Wanajua anafuata, fanya maamuzi, atadanganywa, ni mtu mzima. Ndio maana wanaambia we ujiongezi vipi? Ukiwa mtu mzima jiongeze. Ukiwa mtu mzima akili za kuambiwa unaweka na za kwako. Wewe ni mtu mzima, weka na za kwako, za kuambiwa hazitoshi. Mwambie jirani yako, je unaona? Mwambie je unaona? Mtu ambaye anajivuna na majivuno, haoni vizuri, haoni saizi yake, ndio maana anajivuna. Labda saizi yake ni hii, lakini anajikweza, anajiweka hivi. Ndio maana kuna methali ya Waya inasema kaba mbone, kaba mbone, kaba mbone akatene kenyungu yo mkibi, kaba mbone. Yaani watu kwenye msiba ananyanyua ile sufuria kubwa peke yake, baadaye chakula kinamwagika. Majivuno. Yaani saizi yake anaijua, lakini anaiweka juu. Mtu amelima amepata gunia 2 za kahawa, anakuambia nimepata gunia 10. Huo ni uongo. Lazima ujue saizi yako. Kuna panya alienda kwenye mto akasema, kama kuna kiboko naomba atoke huko niangalie kama amevaa nguo zangu za kuogelea. Panya. Sasa kiboko enjubu baranga anaweza akavaa suti ya panya? Wapi wapi? Panya, suti ya panya na suti ya kiboko wapi wapi? Hayo ni majivuno. Ina maana mtu haoni saizi yake. Kwa hiyo usijidhalilishe na usijikweze mno, jua saizi yako. Jua saizi yako. Jua saizi yako. Unaona, Bikira Maria alipomzaa Yesu akujivuna, akujivuna. Alijua yeye ni mama wa Mungu, lakini akanyenyekea. Akuwa anaenda kwa wanawake wengine anasema, nimeingia mama Masia, mama Kristu. Mtaisoma namba. Akusema hivyo. Akuingia anasema nimeingia mama wa mpakwa mafuta. Hamna. Kuna watu wanazaa barozi wa nyumba 10 10, kijiji kinapata shida. Kuna hata mzazi anaweza kumzaa mtumishi wa Mungu, kijiji kinapata shida. Sema hey, yani unifahamu eh? Ona sura hii katika mapadri sura inafanana fadha gani eh? Okay, sasa ndo baba wa Tambua saizi yako. Tambua saizi yako. Ona saizi yako, usijikweze mno. Je, unaona? Muulize jirani yako, je, unaona? Je, una jicho la tatu? Je, una jicho la imani?
Je, una jicho la huruma? Je, una jicho la akili? Akili inaona. Mwalimu akifundisha vizuri na mwanafunzi akaelewa, mwanafunzi anaanza kutingisha kichwa. Ah, I see. I see. Naona sasa, I see. Naona. Ina maana akili inaona. Mwanafunzi anayepata zero ina maana ana upofu wa akili. Ndio maana mpata zero, haoni. Anaona blue. Ni upofu wa akili. Kwa lazima ajikaze aone. Kama wewe umepata zero hujaona vizuri, jikaze ili uone. Muulize mwalimu, waulize wengine ili ufanye nini? Uone. Mtu ambaye ana chuki ina maana moyo hauoni, una upofu, hauoni. Mtu ambaye ana usuda, wivu, ina maana aoni kwamba huyu Mungu amemjalia kipaji, nisimuonee wivu, na mimi nina vipaji vyangu, wacha Mungu aitwe Mungu. Ndio maana amempatia. Mungu hakufanya makosa. Lakini unapomwonea mtu wivu kwa sababu ya kipaji chake, ina maana unasema Mungu alikosea kumkabidhi. Kwa hiyo unamshambulia Mungu na unamshambulia hii, ambalo ni kosa kubwa sana. Muulize jirani yako, je, unaona? Mwambie, je, unaona? Tumsifu Yesu Kristu.